Hata kama Mungu amekuita kuwa nabii, upeo wa nabii ni kiwango chake cha kukaa na Bwana. Ndio maana Bwana alimwambia Yeremia, kwa kuwa nimekuita kuwa nabii, lakini niite nami nitakuonyesha. Sifa mojawapo ya nabii, nabii ni mtu asiyebanduka kwenye, ameumbiwa hiyo tabia ya kutokubanduka kwenye miguu ya Mungu. Ni mtu mwenye kiu ya kuomba saa zote, saa zote. Nabii saa zote amebanwa na kuomba, amebanwa na kuomba, kwa sababu kwa kadri anavyoomba ndivyo taarifa zinavyopita kwake. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Elewa, ni maombi yanayolenga kuendea mwaka, ni maombi yanayolenga kuendea mwaka, na yale yaliyoko ndani ya mwaka husika na yale Mungu aliyokuwekea. Elewa, hata kama Mungu ana mambo makubwa na mazuri kiasi gani kwa ajili yako, hakuna kitu Mungu atakifanya kwa mtu bila kuomba. Hakuna kitu Mungu atakifanya bila kuomba. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Chochote Mungu afanyacho kwa mwanadamu lazima kiunganishwe na maombi. Vinginevyo maombi yasingekuwa na sababu ya kuwepo. Chochote usichoomba, hata kama ni haki yako, kinabaki kwenye store ya Mungu mpaka uombe ndio kinatoka kwenye store ya Mungu kuja kwenye maisha yako. Haleluya. Hata kama ni mambo Mungu ameongea, hata kama ni mambo Mungu ameongea na wewe, kinachozaa vile vitu Mungu alivyoongea ni maombi. Haleluya. Mungu akiongea anahitaji mwanadamu kuwa na muda wa kufuatilia alichoongea. Ufuatiliaji husababisha utendaji. Kuna ahadi zingine zinachelewa zikikosa maombi. Mungu aliongea juu ya wana wa Israeli kutoka Babeli baada ya miaka 70. Lakini ili atimize ule unabii ilibidi aweko mtu wa kuatamia kile Mungu ameongea. Daniel alibanwa na Roho Mtakatifu kuombea yale majira ili yale majira yaweze kuzaa kile Mungu alichosema. Hata kama ni majira ya Mungu, majira ya Mungu na maombi huwa yanaenda pamoja. Yakikosa maombi yanashindwa kuzaa kila ambacho majira yalikusudia. Mungu afanye tu kwa sababu ni majira. Mungu anafanya kwa sababu majira yapo na maombi yapo. Na ndio maana yakifika majira ya jambo fulani, Mungu huwabana waombaji kuombea hayo majira. Lengo ni kusababisha kile kilichoko kwenye majira kipate kuzaliwa. Bwana asifiwe. Majira ya Yesu kuzaliwa ilibidi Mungu abane watu wawili. Mmoja anaitwa Hana, mwingine anaitwa Simon. Mungu aliwabana kuomba. Yule mama alikaa hekaluni, alikuwa hatoki, hajui mazingira ya nyumbani kwake. Mungu alimbana vile kwa sababu ya kupitisha kile kilichokuwa ndani ya majira. Majira yakikosa maombi yanashindwa kuzaa yalichobeba. Naongea na mtu mmoja nafikiri. Ili majira yaweze kuzaa yalichobeba, uhitaji maombi. Maombi ni kupush kile kitu kutoka kwenye ulimwengu wa roho kuja kwenye ulimwengu wa mwili. Maombi huwa yanaleta nguvu ya kusababisha tokeo au matokeo yaliyoko ndani ya majira husika. Biblia inasema kwenye kitabu cha Isaya 37 mstari wa 3 kwamba watoto wako tayari kuzaliwa lakini hakuna nguvu za kuwazaa. Angalia kitu kilichotokea. Ilibidi Hezekia waungane na Isaya waombe, na walipoomba kile kitu kilizaliwa. Bwana asifiwe. Na kilichotakiwa kuzaliwa ni ushindi kwenye vita kubwa iliyokuwa mbele yao. Biblia inasema kwamba walilia wawili wakalia mpaka mbinguni. Kile kitu kimleta Mungu kwenye ile vita, na Mungu akaikomesha ile vita.
Ngoja nikwambie, Mungu hakupiganii kwa sababu una vita. Mungu anakupigania kwa sababu una vita na umeomba. Vita isiyoombewa Mungu haingilii. Na ndio maana mtu yeyote akiwa na vita, Mungu akiona uwezo wake wa kuomba hiyo vita hautatosha, huwa anashirikisha watu wengine wamwombee. Kwa sababu Mungu anahusika kwenye vita iliyoombewa tu. Vita isiyoombewa Mungu haingilii. Ndio maana ukiwa na vita ukanyamaza, hiyo vita itakaa na wewe muda mrefu sana. Haleluya. Na kiwango cha kuomba ndicho kiwango cha ushindi. Vita iliyoombewa kidogo, ushindi wake huwa unakuwa mdogo hivyo hivyo. Haleluya. Na hakuna majira ya kimungu yasiyo na vita. Majira ya kimungu yakifika, huwa kuna vita ya kuzuia kile kitu kisizaliwe au kikizaliwa kiharibiwe. Kinachoweza kusababisha kile kitu kizaliwe na kiwe salama ni maombi. Bwana asifiwe. Na anaweza asiombe aliyekibeba akaomba mtu mwingine. Ngoja nikwambie, aliyeomba kwa ajili ya kuzaliwa kwa Yesu sio Mariamu na sio Yusufu. Tafuta kama waliomba. Ilibidi Mungu abane watu wengine. Na unajua yale maombi yalimnusuru Yesu na yule joka aliyekuwa anamtafuta ili akizaliwa tu ameze. Kwa hiyo yale maombi yalitengeneza kitu kikubwa sana kwenye ulimwengu wa roho wa Yesu. Naongea na mtu mmoja. Vitu vingi vya kimungu vinakufa kabla ya wakati kwa kukosa maombi ya kina. Chochote cha kimungu kisichoombewa, hata kikitokea hakitadumu. Kwa sababu hakuna cha kimungu kisichoandamwa na vita. Hakuna cha kimungu kuna vita nyuma yake. Kinachofanya ile vita isifanikiwe ni kiwango cha hicho kitu kuombewa. Msalimie mwenzako, mwambie maombi ni eneo la muhimu sana. Kwa kweli kama kuna kitu ukinyang'anywa, umenyang'anywa hazina kubwa sana kwenye maisha, ni maombi. Maombi ni hazina kubwa sana ndani ya mtu yote anayetembea na Mungu. Huwezi tembea na Mungu kwa viwango isipokuwa umeomba kwa viwango. Bwana asifiwe. Sasa wiki hili tutakuwa tunadili na deliverance. Wiki hili tutakuwa tunadili na deliverance. Kwa sababu hata kama kuna mema ya kiasi gani yaliyoandaliwa ndani ya mwaka huu, Mungu huwa abariki mfungwa. Umesikia sentence? Mungu huwa abariki nani? Mungu akawapelekea baraka Israeli wakiwa Misri, ilibidi awatoe kwanza ndipo awabariki. Ili Mungu akufanikishe, kama kuna namna, kuna vita iliyokuzuia, iliyokudhibiti, Mungu atadili na ile vita kwanza kabla hajadili na maisha yako. Kuachiliwa kwa vita yako ni kuachiliwa kwa upenyo wa kufanikiwa kwako. Haleluya. Okay, naomba tusome kitabu cha Zaburi ya 68 mstari wa 6. Tuko kwenye maombi ya mwaka, na moja ya kitu kitakachosababisha kufanikiwa kwako ndani ya mwaka huu ni kiwango cha uhuru utakaokuwa nao. Kiwango chako cha uhuru kitaamua kiwango chako cha mafanikio. Ninapozungumza mafanikio ni zaidi ya uchumi. Mafanikio imebeba kila kitu kinachomhusu mwanadamu. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Bwana asifiwe. Baraka ni jumlisho la mambo yote mema. Mambo yote mema ndio yakifungwa pamoja hivi yanaitwa baraka. Haleluya. Biblia inasema kwenye hicho kitabu cha Zaburi ya 68 mstari wa 6, Mungu huwakalisha wapweke nyumbani.
Huwatoa wafungwa wakae katika hali ya kufanikiwa, bali wakaidi hukaa katika nchi kavu. Huwatoa wafungwa wakae katika hali ya kufanikiwa, ikimaanisha moja ya sababu inayoweza kusababisha mtu asifanikiwe ni hali ya udhibiti itakayokuwa kwenye maisha yake. Kudhibitiwa huchelewesha kufanikiwa. Ili mtu afanikiwe, lazima awe ametolewa mahali alipo. Watoa wafungwa, maana yake hao wafungwa kuna mahali walifungiwa. Kuwatoa kulisababisha kufanikiwa kwao. Huwatoa wafungwa wakae hali ya kufanikiwa. Kitu ukisikia fulani amefungwa, swali la pili utakalouliza, amefungiwa wapi? Maana yake amefungwa gereza lipi? Ukisikia jamani, tunasikitika fulani amefungwa, utauliza kafungiwa wapi? Yuko gereza gani? Anaposema watoa wafungwa, maana yake huyu mfungwa kuna mahali amewekwa. Huwezi fungwa bila kuwekwa mahali. Chochote kilichofungwa kuna mahali kimewekwa. Kuna mahali kimewekwa ili kudhibitiwa kutokea pale. Na Mungu huenda mpaka pale kilipofungiwa anakitoa. Iwe ni kwenye mashimo, iwe ni kwenye majengo, iwe ni kwenye msitu. Kufungwa hakufanani, lakini mfungwa ni mfungwa. Ukifungwa kwenye mti umefungwa, ukifungiwa kwenye jiwe umefungwa, ukifungiwa ndani umefungwa, ukifungiwa kwenye gari umefungwa. Chochote kinachodhibiti uhuru wa mtu asiwe vile anataka kuwa na asifanye vile anataka kuwa, hicho ni kifungo tayari. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Sasa kutolewa au kufunguliwa ndiko kunakoitwa ukombozi. Kufunguliwa au kutolewa pale ambapo mtu amewekwa, kwa lugha iliyo nyepesi huitwa ukombozi. Ukombozi ni hali ya kutoa kitu au kufungua kitu kutoka mahali kilipofunguliwa. Ni hali ya kurudisha mateka. Ni kuhamisha kitu kutoka miliki moja kupeleka miliki nyingine. Huo ndio ukombozi. Ukombozi ni kufungua kilichofungwa, ni kurudisha mateka, ni kuhamisha kitu kutoka miliki moja kwenda miliki nyingine. Haleluya. Sasa Biblia imeweka wazi kwamba kuna ukombozi wa aina nyingi. Kuna ukombozi wa aina nyingi. Kuna mtu anahitaji ukombozi kwenye uchumi, lakini anahitaji ukombozi wa kindoa. Ngoja nikwambie, kama ndoa ya mama yako na baba yako ilileta shida, unahitaji ukombozi, vinginevyo ndoa yako itakuwa na shida ile ile ambayo baba yako na mama yako ilikuwepo. Kuna watu wanachopitia ni kitu kilichotoka mahala ambapo kinahitaji ukombozi, vinginevyo hawawezi kuwa sawa. Sasa unaweza ukawa kwenye ndoa uko sawa, lakini kwenye afya kuna kifungo. Unaweza ukawa uko sawa kwenye afya, lakini kwenye uchumi pana kifungo. Ndio maana ukijifunza ukombozi, hakuna mtu asiyetakiwa kufunguliwa. Ukiona mtu anasema sina kifungo, amejivuna na hajijui na hajitambui. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kama hujafungwa na kifungo kinachokuhusu wewe moja kwa moja, una kifungo ulichokirithi kutoka mahali.
Lakini Mungu anapotaka kushifti maisha ya mtu kutoka hali moja kwenda hali nyingine, moja ya kitu huwa anafanya ni ukombozi. Haleluya. Na kibiblia ukombozi ni jambo endelevu sana, endelevu sana. Hii ni kwa sababu unaweza ukalala vita ya usiku ikakuchomekea kitu ambacho kitakuharibu usipokutana na ukombozi. Haleluya. Biblia inasema mtu mmoja alipanda shamba lake, alafu adui akaja akapanda magugu. Na alipanda usiku wakati huyo mtu amelala. Kwa hiyo wakati wa usingizi kuna watu hupandiwa vitu, na vile vitu vinapandwa ili viwe sababu ya maisha yao kuvurugwa. Ghafla mtu anaanza kukutana na kitu ambacho hakuwa nacho. Mbona sikuwa hivi? Kuna pando lilipandwa usiku na hujui kwamba limepandwa. Na wakitaka kupanda wanapanda kwa njia nyingi. Wanaweza wakapanda kwa kukulisha kwenye ndoto. Wengine wanapandiwa kwa namna nyingine. Lakini vyovyote itakavyopandwa, pando ni pando. Na likishapandwa huwa haliondoki mpaka limeng'olewa. Na Biblia inasema kila pando asilolipanda Baba linatakiwa ling'olewe kwa watu wake. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Sasa karibu kwenye kile kitabu cha Zaburi ya 130. Kitabu cha Zaburi ya 130. Hali ya kufungwa huchelewesha hali ya kufanikiwa. Hali ya kufungwa huchelewesha hali ya kufanikiwa. Kinachoweza kuchelewesha mtu kufanikiwa ni hali yake ya kufungwa. Bwana Yesu asifiwe. Na unaweza ukawa mwabudu na kifungo bado kipo. Kifungo hakiondoki kwa sababu unaabudu. Kifungo kinaondoka kwa sababu kimefunguliwa. Bwana asifiwe. Na kuna watu ambao wanafungwa kutokana na mazingira waliokuwa kabla hawajakutana na Bwana. Kwa hiyo kile kifungo kinakuwa kiko hapo, kinadai kufunguliwa ili aweze kuwa huru. Kitabu hicho cha Zaburi, Zaburi ya 130, mstari ni ule wa 7. Zaburi ya 130 mstari wa 7. Biblia inasema hivi: E Israeli, umtarajie Bwana, maana kwa Bwana kuna fadhili na kwake kuna ukombozi mwingi. E Israeli, umtarajie Bwana. Kwa Bwana kuna nini? Kuna fadhili. Na nini kingine? Na ukombozi mwingi. Nachotaka uone ni hilo neno ukombozi mwingi. Kwa Bwana hakuna ukombozi wa aina moja, kuna ukombozi mwingi. Maana yake Mungu anatukomboa na vitu vingi. Haleluya. Kwa hiyo mtu anaweza akawa amefanyiwa ukombozi kwenye kona A akafikiri yuko salama, lakini inawezekana kwenye kona nyingine anahitaji ukombozi bado, kwa sababu ukombozi uko wa namna nyingi, uko wa namna nyingi. Mungu ana ukombozi mwingi. Mungu ana ukombozi mwingi. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Sasa lile eneo ambalo liko chini ya usimamizi wa kishetani ndilo eneo ambalo huwa huyo mtu atapita kwa maumivu hayo. Elewa, hakuna kitu kizuri shetani atakufanyia. Chochote shetani anachowekeza ni kwa lengo la kumtaabisha na kumtesa mtu. Kwa hiyo lile eneo ambalo limefungwa, hilo eneo lazima liwe na maumivu. Lazima liwe na maumivu. Dalili kwamba eneo fulani haliko sawa ni hali iliyopo kwenye hilo eneo. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Haleluya. Ninaomba tu leo tutajifunza juu ya kifungo kinachoitwa kifungo cha ugonjwa. Kuumwa kwingine sio kuumwa, kuumwa kwingine ni kifungo. Sio kila kuumwa ni kuumwa, kuumwa kwingine ni kifungo. Kuumwa kwingine ni kifungo. Uko ukombozi wa aina nyingi, uko ukombozi wa namna nyingi, uko ukombozi wa namna nyingi. Kwa Mungu kuna ukombozi mwingi. Sasa nataka tuangalie juu ya ukombozi wa kiafya. Ukombozi wa kiafya. Moja ya eneo ambalo kuzimu ikitaka kumtaabisha mtu huwa wanadili nayo ni afya ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Afya ni moja ya agenda katika malango ya kuzimu ili kumtaabisha mtu. Na kazi mojawapo ya mawakala wa kuzimu ni kusupply magonjwa, ni kusambaza magonjwa. Hicho ni kitengo kabisa kuzimu, kina wasimamizi wake. Ni idara ambayo adui anaitumia sana kutaka kuwatesa wanadamu. Kuhudumu ukombozi, kuhudumu uponyaji ni kuyashambulia malango ya kuzimu. Haleluya. Kuna magonjwa ya adhabu ambayo ni Mungu anachapa kwa sababu ya makosa, lakini kuna magonjwa ya mashambulizi ambayo ni kuzimu inamshambulia mtu. Ya adhabu ukiomba toba, ukiomba rehema, ugonjwa unaondoka. Kuna mahali Biblia inasema akusamee maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote, ikimaanisha kwamba ugonjwa ambao umeambatana na kukosea, ukishatubu kosa, Mungu akirehemu kosa, ugonjwa huo unaondoka. Hezekia alikuwa na ugonjwa ambao ndani yake ilikuwepo adhabu. Alipoambiwa ni kosa la nyumba yake ndio limekozi ule ugonjwa, alipoingia kwenye toba ya kina, ugonjwa na wenyewe ulipata mlango wa kutoka ndani yake. Lakini alikuwa mahututi karibu na kufa. Alipotubu, Mungu alifungua mlango akatoka pale. Lakini ugonjwa ambao ni shambulizi la kipepo, hata ukitubu bila kushambulia hiyo roho iliyoko nyuma ya huo ugonjwa, bado ugonjwa utaendelea kuwepo, kwa sababu nyuma ya ugonjwa kuna pepo simamizi la kuhakikisha kwamba huo ugonjwa unadumu ndani ya huyo mtu. Nyuma ya tatizo kuna pepo. Haleluya. Kuna watu wanaingiziwa magonjwa kwenye mwili na wanaingiziwa kichawi.
Hao wanahitaji kufunguliwa ili afya zao zikae vizuri. Hiyo ndio kazi mojawapo kubwa sana Bwana wetu Yesu Kristo alikuja kuifanya. Kazi mojawapo kubwa sana Yesu iliyomleta ni kuziharibu kazi za Ibilisi. Kitabu kile cha Luka, kitabu kile cha Luka sura ya 13 mstari wa 10 mpaka wa 16. Kitabu cha Luka sura ya 13 mstari wa 10 mpaka wa 16. Na leo tutaenda kushambulia kila kifungo cha ugonjwa na kila agenda ya ugonjwa inayotakiwa kusukumwa kwako ndani ya mwaka huu. Lazima mwaka huu Januari mpaka Disemba uishi kwa afya njema kabisa, uishi kwa afya njema. Ni mapenzi ya Mungu kuishi kwa afya njema. Haleluya, Bwana asifiwe. Moja ya eneo tutakaloliwekea mkazo sana ni afya. Ngoja nikwambie, afya inakunyima uhuru wa kazi. Kwa hiyo tukiombea kazi wakati hatujaombea afya, ukiumwa kazini unaendaje? Moja ya kitu cha muhimu sana kwa mtu ni afya. Heri asiye na sumu ni anayetembea kuliko aliye na kila kitu aliyelala hospitali. Haleluya, Bwana asifiwe. Msalimie jirani yako, mwambie afya ni eneo la muhimu, na kila mchawi na kila pepo lililoandaliwa lishindane na wewe kwenye afya mwaka huu Januari mpaka Disemba, alina mlango, alina mlango. Bwana asifiwe. Kama walikupangia kwamba watakudhibiti kwa namna hiyo, kwenye lango la Januari tunaenda kufunga huo mlango. Ngoja nikwambie, hakuna kitu kinachokwenda kwa mtu kabla hakijapangwa. Lazima kuna kikao kinakaa kwamba huyu mtu tumshughulikieje. Anasema huyu mtu tumshughulikie kwa magonjwa. Okay, atumwe nani? Anajitokeza mmoja, mjumbe wa shetani, anasema mimi naenda. Huo ugonjwa utaenda kuwekaje? Anasema namna ya kuweka. Anaambia haya, nenda. Kwa hiyo ikifika mwezi wa tatu mtu ni mgonjwa, kwa sababu wakala alituma mwezi wa tatu. Kwa hiyo unashangaa mwezi wa kwanza yuko vizuri, mwezi wa pili yuko vizuri, mwezi wa tatu hoi kitandani. Luka sura ya 13 mstari wa 10 mpaka ule wa 16, Biblia inasema, ukiingia kanisani zima simu, nikiisikia tena nitaichukua. Nataka akili zetu ziconcentrate kwa Mungu. Haleluya. Biblia inasema siku ya Sabato alikuwa akifundisha katika sinagogi mojawapo, na tazama, palikuwa na mwanamke aliyokuwa na pepo wa udhaifu muda wa miaka 18, naye amepindana, hawezi kujinyoosha kabisa. Yesu alipomwona akamwita, akamwambia, mama, umefunguliwa katika udhaifu wako. Maana yake ule udhaifu ulikuwa ni kifungo. Umefunguliwa katika udhaifu wako. Akaweka mikono yake juu yake, naye akanyoka mara hiyo, akamtukuza Mungu. Basi wakuu wa sinagogi walikasirika kwa sababu Yesu amemponya mtu siku ya Sabato. Akajibu akawaambia, Mkutano. Kuna siku sita zifaazo kufanya kazi, basi njooni mponywe katika siku hizo, wala si katika siku ya Sabato. Lakini Bwana akajibu akasema, enyi wanafiki, kila mtu mmoja wenu, je, hamfungui ng'ombe wake au punda wake siku ya Sabato, katika siku ya Sabato, katika zizi, aende naye kumnywesha? Mstari wa 16, angalia sasa. Na huyo mwanamke aliye wa uzao wa Ibrahim, ambaye shetani amemfunga miaka 18 hii, haikupasa afunguliwe kifungo hiki siku ya Sabato? Angalia ule ugonjwa Yesu anauita nini? Kifungo cha miaka mingapi? 18. Nani amemfunga? Shetani. Miaka 18 mtu yuko kwenye ugonjwa ambao shetani amembania nao miaka 18. Kama ni mtoto amezaliwa ameshamaliza na sekondari. Bwana asifiwe. Miaka 18 ni shetani amemfunga mtu kwenye afya miaka mingapi? 18. Na Yesu anaita kile ule ugonjwa kifungo. Hakupaswa kufunguliwa kifungo hichi cha udhaifu, cha ugonjwa ambacho shetani amemfunga kwa miaka 18. Nachotaka uone hapo, kuna magonjwa mengine ni kifungo. Na ugonjwa ambao ni kifungo unaweza ukadumu kwa mtu muda mrefu sana. Angalia huyu mtu ameumwa miaka 18. Kwa hiyo nikwambie, mtu hawezi kuumwa miaka 18 asiende hospitali. Maana yake ametibiwa kwa kila namna na hatibiki. Shida ya ugonjwa uliowekwa kipepo ni kupata dawa ya kukuponya. Kuna mtu ninaongea naye. Ni magonjwa ambayo yatakuwa yanaenda na kujirudia, yanaenda na kujirudia. Lakini ninachotaka uone, Bwana anaita ule ugonjwa kifungo. Kwa hiyo kuna watu wenye kifungo cha ugonjwa, na ili wawe huru kwenye afya lazima wafunguliwe. Bwana asifiwe. Sasa hicho kifungo kimetokea wapi? Sisi hatutaki kujua kimetokea wapi, cha msingi kifunguke. Kiliingiaje hatutaki kujua, cha msingi kifunguke. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sema Bwana Yesu, kila kifungo kilichofunga afya yangu na kivunjike kwa jina la Yesu. Kila kifungo ambacho kuzimu imeweka kwenye mwili wangu ninakitamkia kiharibike katika jina la Yesu. Tutaenda kusambaratisha kila kifungo ulichoama nacho ukaingia nacho mwaka huu, akitaendelea, ili umfurahie Bwana kwenye afya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tumbo lisilopona. Miaka nyuma mtu mmoja alikuwa anaumwa tumbo, tumbo haliponi. Amemeza dawa na dawa haliponi. Kumbe kwenye ulimwengu wa roho, kwenye tumbo kuna kufuli la kichawi limebanwa hivi. Maombi yalipofanyika, lile kufuli likatoka. Yule mtu hakuwahi kusikia huo ugonjwa tena. Lakini kwenye tumbo kuna kufuli. Limeingiaje hatujui. Waliliingizaje kichawi hilo kufuli? Ni kufuli ambalo Damu na nyama huwezi kuliona, lakini kwenye ulimwengu wa roho kule kwenye tumbo wamebana utumbo na kufuli. Ikimaanisha kwamba wakati akimfunga alienda kwenye kufuli akabana. Kama nilivyofunga hii kufuli ndivyo nimemfunga huyu mtu na hakuna wa kumfungua. Maana uchawi, kitu chochote kinachokuja kichawi ni manuizo. Kitu mchawi anafanya ni kama ananuiza. Sema manuizo yote ya kichawi tunayarudisha kwa wachawi. Kila watakachokunuizia kitarudi kwao mara saba. Haleluya. Sasa wanapotuma ugonjwa, nyuma ya ugonjwa linakuweko pepo. Ndio maana saa nyingine unaweza ukamwombea mtu ni mgonjwa, ndani ya ule ugonjwa ukasikia pepo limelipuka, na lile pepo likiondoka ugonjwa umeisha. Maana yake lile pepo ndilo liloko linasimamia, lilipewa kazi ya kusimamia huo ugonjwa, kuhakikisha unakuwa hai kila wakati, kuhakikisha kwamba hata amezeje dawa haponi. Bwana asifiwe. Fungua kitabu cha Mathayo. Msalimie mwenzako mwambie nyuma ya kila tatizo kuna pepo. Nyuma ya kila tatizo kuna pepo. Huwa kuna pepo liko hapo linasimamia hilo tatizo kuhakikisha kwamba linastawi ndani ya huyo mtu. Kazi ya hilo pepo ni kustawisha hiyo shida na kuhakikisha kwamba idumu kwa muda mrefu ndani ya huyo mtu. Ndio maana shida yote iliyoingizwa na ulimwengu wa roho haiwezi kumtoka mtu mpaka huyo mtu amefunguliwa. Huyu mtu wa miaka 18 asingekutana na Yesu, angekufa na hiyo ugonjwa. Na watu walishazoea ndio udhaifu wake. Na wengine wakiona uondoke wanasema ni ule mwiba ni mwiba ule aliopewa Paulo. Wewe una kiburi gani mpaka upewe mwiba? Maana Paulo alipewa ule mwiba ili kudhibiti tabia iliyokuwa ndani yake. Msalimie jirani yako mwambie hicho kifungo cha magonjwa hakitatajwa kwako tena. Haleluya. Na kila pepo lililotumwa kukaa nyuma ya hiyo shida tunaenda kudili nayo, na ikuachie kwa jina la Yesu, na ikuachie kwa jina la Yesu. Sema pepo ulio nyuma ya ugonjwa kufa kwa jina la Yesu. Mathayo 9. Pepo kufa. Huyo aliyekutuma nenda kwake. Neno la Mungu lina nguvu, tena aliye hai. Saa likipita linafanya kazi lenyewe. Haleluya. Wahudumu mchukueni huyo mpelekeni kona ile kule. Pastors wamalizie hicho kilichoanza hapo. Wahudumu mpelekeni kule.
Maana yake ana ugonjwa ambao ni kifungo cha kichawi. Pastor Peter, kama hudumia huyo. Sema kila kifungo cha kichawi cha ugonjwa haribika. Kila kifungo walichokuwekea kichawi na wakatamka tamko hicho kifungo kwamba hakitakutoka, kwa mamlaka nina kifungo hicho kifungo na lazima uwe huru. Mathayo 9:32 na 33. Nyuma ya kitu chochote kilichosababishwa kichawi huwa kuna nguvu ya kichawi nyuma ya hiyo kitu. Ndio maana Yesu alisema, nimewapa kukanyaga nyoka na nge na nini na nguvu zote. Kila nguvu inayosimamia mateso yako tunaenda kuikanyaga na lazima ikuachie siku ya leo kwa jina la Yesu. Haleluya. Biblia inasema Mathayo 9:32 na 33. Hata walipokuwa wakitoka, tazama, walimletea mtu bubu mwenye pepo. Na pepo alipotolewa, yule mtu alinena. Pepo lilipotolewa, nini kilitokea? Yule mtu alinena. Kwa lugha nyingine, unaweza ukamwona mtu yuko katika mazingira fulani, kumbe nyuma ya hicho kitu liko pepo limesimamia hapo. Sasa hili pepo lilimfanya awe bubu. Pepo linaondoka, mtu anaanza kuongea. Kama pepo linaweza likamfanya mtu kuwa bubu, pepo linaweza likamfanya mtu kuwa kitu kingine. Mahali pale penye pepo lazima pawe na shida. Pale ambapo pepo limeelekezwa ndipo patakapokuwa na shida. Kama pepo limeelekezwa kwenye mguu, mguu utakuwa na shida. Lile pepo lilielekezwa kwenye ulimi, ulimi ukawa na shida. Kama pepo limeelekezwa kwenye tumbo, kwenye tumbo kutakuwa na shida. Pale pepo limeelekezwa ndipo shida itakapokuwa. Ili ile shida iondoke, ni pepo kwanza lazima liondoke. Yesu alipotoa pepo, angalia, mtu aliongea saa ile. Nafikiri waliokuweko pale walishangaa walipoona yule bubu amelipuka pepo. Na baada tu ya pepo kuondoka, Yesu wala hakumwombea aongee. Pepo lilipomuondoka, saa hiyo hiyo akaongea. Nachotaka uone, nyuma ya tatizo kuna pepo simamizi linalosimamia hilo tatizo liendelee kuwepo kwa kudumu. Hilo pepo likiondolewa, hilo tatizo huwa linakufa. Bwana asifiwe. Kila pepo lililo nyuma ndani, lililo nyuma ya shida ulionayo, tunalitamkia kufa kwa jina la Yesu. Tunalitamkia kufa kwa jina la Yesu. Tunalitamkia kufa kwa jina la Yesu. Kama lilikuwa nyuma ya huyu bubu akawa bubu hawezi kuongea, kumbe ni pepo tu liko hapo. Haleluya. Bwana asifiwe. Kitabu kile cha Luka sura ya 4 mstari wa 38 na 39. Salimia mwenzako mwambie nyuma ya tatizo kuna pepo. Na ukiona hilo tatizo nyuma kuna pepo, kama sio mzimu umeleta, ni mchawi ameleta. Kwa sababu kuna vita ambayo inatoka kwenye madhabahu na kuna vita ambayo inatoka kwa wachawi.
Kuna watu wengine wanapita kwenye afya kwa sababu mizimu inawashambulia, na kuna wengine wanapita kwenye afya kwa sababu wachawi wanawashambulia. Msalimie jirani yako, mwambie sio kila ugonjwa ni ugonjwa. Amen. Amen. Biblia inasema kwenye hicho kitabu cha Luka 4:38 na 39. Akatoka katika sinagogi akaingia katika nyumba ya Simoni. Naye mkwewe Simoni, mamaye mkewe, alikuwa ameshikwa na homa kali. Wakamwomba kwa ajili yake. Akasimama karibu naye, angalia, akaikemea ile homa. Akafanya nini? Akakemea ile homa, ikimaanisha nyuma ya homa kulikuwa na pepo. Akakemea ile homa ikamwacha. Mara hiyo akaondoka kawatumikia. Baada ya pepo la homa kuondoka, saa hiyo hiyo aliingia jikoni akaanza kupika. Walishangaa, ndio yule alikuwa amelala kitandani. Homa kali, kumbe ni pepo limejibadilisha kuwa homa. Na Yesu akajua kabisa kwamba huu sio ugonjwa wa kuwekea mkono, ni ugonjwa wa kukemea. Kumbuka Biblia inasema mtaweka mikono juu ya wagonjwa watafanya nini? Watapata afya. Yesu hakuweka mkono, Yesu amekemea. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na baada tu ya kukemea, kile kilichokuwa nyuma ya ile homa kikaondoka. Saa ile ile uponyaji ukatokea. Nachotaka nikuonyeshe ni kwamba nyuma ya ugonjwa linaweza likawekwa pepo. Haleluya. Nyuma ya typhoid linaweza likawekwa pepo la typhoid. Na ndio maana kuna watu wana typhoid ambayo kila wakiitibu ipo tena, kila wakiitibu ipo tena, wakipimwa ipo tena, wamemeza vidonge, wamemaliza dozi, wanaenda mwezi mmoja, mwezi wa pili, typhoid imerudi. Hiyo sio typhoid, hilo ni pepo la typhoid. Hiyo sio malaria. Malaria gani unaitibu kila baada ya muda? Malaria unayo, ukipimwa ni malaria, ukipimwa ni malaria. Hiyo sio malaria. Hiyo homa, nyuma kuna pepo. Pepo likiondoka, malaria inanyamaza, typhoid inanyamaza. Na kuna watu wana magonjwa ambayo wanajua kabisa kikifika kipindi fulani, mwezi fulani, wanajiandaa kuumwa. Yaani ni magonjwa yenye msimu maalum. Kwa hiyo kuna pepo limetegeshwa kwenye huo muda, likifika huo linanyanyuka. Au ukifika mwezi fulani, mtu anaanza kuandamwa na mikosi fulani, anaanza kuandamwa na shida fulani. Elewa ni hilo pepo limeseti huo muda. Hilo pepo huo muda ukifika huo linanyanyuka. Unajua ase mwezi wa 9 ukifikaga, unajua kabisa ni mwezi wangu wa kufunga na kuomba, vinginevyo sintatoboa. Bwana asifiwe. Kila pepo lililosetiwa kwenye maisha yako kukutesa na lilipuke moto kwa jina la Yesu. Sema, ewe pepo uliyesetiwa kwenye maisha yangu ili kunitesa, lipuka moto, lipuka moto, lipuka moto. Kila pepo lililosetiwa kwako 2023, Mungu na akalihukumu kwa jina la Yesu.
Haleluya. Kwa hiyo tunamuona mama mkwe wa Petro. Wakamwomba Yesu, akamwambia Yesu, twende kwa Petro, kuna shida. Yesu akaenda. Fika pale akakuta mama mkwe yuko pale, yuko hoi. Petro yuko kwenye huduma huko. Yesu alipochungulia rohoni akaona kipepo kimekaa hivi. Kakafiatua. Kalipofiatuka mtu ni mzima. Haleluya. Sema tunafiatua kila pepo linaloleta shida kwenye mwili wangu katika jina la Yesu. Ewe pepo fiatuka. Na mara nyingi sana huwa wanaseti ugonjwa ambao mwisho unakuwa mauti ya huyo mtu. Na ndio maana mara nyingi mtu akifa utasikia wanauliza amekufa kwa ugonjwa gani. Ngoja nikwambie, haiwezekani Mungu amtake mtu mbinguni amchukue kwa ugonjwa. Umesikia kitu nimesema? Hivi kweli wewe utampigia mwanao simu aliyoko Marekani ili aje, unamtumia fimbo za kumchapa za kutosha? Kwa hiyo anakuja hapa akiwa na ngeu kila mahali. Yaani Mungu ndio atuite mbinguni kwa magonjwa. Sisi kwetu kufa ni kulala. Unalala ukiwa uko vizuri, umekula umeshiba, asubuhi watu wanakuamsha au huamki, umeenda nyumbani. Watasema umefia usingizini. Sio kwamba umefia usingizini, umeondokea usingizini. Bwana asifiwe. So naona Mungu alivyomchukua mtumishi wake yule TB Joshua. Yuko hapo anaongea na watu kama ninavyoongea hivi. Malaika anamwambia, "Halo, muda, time, umenichelewesha, nimekuja kukuchukua." Akaenda akaingia, akakaa kwenye kiti, akaondoka akiwa anaangalia tu hivi. Hiyo ndio kwenda nyumbani, hiyo ndio kwenda nyumbani. Hamna hata kikohozi. Bwana asifiwe. Kila ugonjwa wa mauti waliokuandalia hautakuua kwa jina la Yesu. Huo ugonjwa tunaua na kurudisha kuzimu. Sema sintakufa kwa magonjwa. Sema sintakufa kwa magonjwa. Hakuna ugonjwa wa kutua. Hakuna. Kama walikuseti kwenye huo ugonjwa kwamba sasa ndo tunamsogeza baada ya miaka 3 tunaenda kumzika. Wamechelewa. Wataona unadunda tu Januari mpaka Disemba, miaka 10, miaka 20, miaka 40 unadunda tu. Miaka 120 unadunda tu. Mpaka umwambie Mungu, mimi nimeshashiba siku. Mungu acha nikapumzike sasa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna magonjwa mengine tunayashtukizia mwilini, kumbe ni kikao kimekaa kwenye ulimwengu wa roho. Ghafla unashangaa, hey, jamani, hii ni nini tena? Ni kikao kimekaa. Naomba tumalizie kitabu cha Ayubu, tukaingia kwenye maombi. Tunaenda kusambaratisha kila ugonjwa na kila kitu kilichopangwa kuzimu kwa ajili yako, kila mkakati wa kuzimu. Kuzimu ina mikakati juu ya wanadamu, na cha ajabu inatumia wanadamu ambao wameshaamua na wao kutumika na kuzimu.
Nyewe wachawi eleweni, mbingu ipo na jehanamu ipo. Shetani ni baba wa uongo. Atawadanganya mumtumikie, lakini mwisho atawapeleka jehanamu. Mtumikieni Mungu ambaye thawabu yake ni uzima wa milele. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kitabu cha Ayubu. Nazungumza juu ya kifungo ambacho ni cha ugonjwa, ambacho nyuma yake kina nguvu za giza kimesimamia kuhakikisha kwamba huo ugonjwa unadumu sana ndani ya mtu. Tumemwona yule mtu aliyekuwa na kifungo cha miaka 18, 18. Mtu mwingine alikuwa na kifungo cha miaka 38. Miaka 38 wamempeleka kwenye birika la Sulemani, angalau malaika akitibua maji aingie. Ameugua, amechoka mpaka hawezi hata kujiburuta kuingia kwenye maji akitibuliwa. Yesu hajazaliwa anamuona. Yesu amezaliwa anamkuta bado yupo. Kumbuka Yesu alianza huduma akiwa na miaka 30. Alimaliza huduma akiwa na miaka 33. Yule mtu alikuwa na miaka 38. Kwa hiyo Yesu akiwa mbinguni hajazaliwa mtu ni mgonjwa. Yesu amezaliwa mpaka anaanza huduma mtu ni mgonjwa. Ikabidi Yesu amnyokee huyo tu, katika wote akamnyokea huyo. Akamwambia, nilikuona nikiwa mbinguni. Nimezaliwa kimwili, nimekuwa mpaka na umri huu. Bado uko hapa. Nyanyua godoro nenda nyumbani. Bwana asifiwe. Ugonjwa uliowekwa kipepo unadumu sana na mtu. Haleluya. Si unajua mwili unajilindaga wenyewe. Wale maaskari wa mwili hawawezi shambulia ugonjwa ulioletwa kipepo. Silaha zao ni ndogo. Ile inahitaji kushambuliwa na nguvu za Mungu moja kwa moja. Nguvu za Mungu ndio zenye uwezo tu wa kudestroy kitu ambacho kimeingizwa kwa mtu kwa namna hiyo. Bwana asifiwe. Bwana. Ayubu sura ya 2, tumalizie hapo tukaombe. Tukaombe. Haleluya. Jamani, niko na mtu mmoja. Ayubu sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka huo wa 7. Tena kulikuwa na siku hao wana wa Mungu walipokwenda kujihudhurisha mbele za Bwana, Shetani naye akaenda kati yao ili kujihudhurisha mbele za Bwana. Bwana akamuuliza Shetani, umetoka wapi? Shetani akamjibu Bwana na kusema, natoka katika kuzunguka zunguka na katika kutembea huku na huku humo. Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na uelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu, naye hata sasa anashikamana na utimilifu wake, japokuwa ulinichochea juu yake ili nimwangamize pasipokuwa na sababu. Shetani akamjibu Bwana na kusema, ngozi kwa ngozi, naam, yote alionayo mtu atayatoa kwa ajili ya uhai wake. Lakini sasa nyoosha mkono wako uuguse mfupa wake na nyama yake, naye atakukufuru mbele za uso wako. Bwana akamwambia Shetani, tazama, yeye yumo mikononi mwako, lakini tunza tu uhai wake. Basi Shetani akatoka mbele za uso wa Bwana. Angalia, Akampiga Ayubu na majipu mabaya tangu wayo wa mguu hata utosi wa kichwa. Akienda hospitali, madaktari wataongea kitaalamu, wataongea kidaktari, lakini shida imetokea kwenye ulimwengu wa roho. Ndio maana nimekwambia ukiona mtu amepata shida, ni kikao kimetekelezwa. Kikao kimekaa kwenye ulimwengu wa roho, kinajadili afya ya Ayubu na Ayubu hajui. Ni kama anashtukia mwili wote ni majipu kila mahali, hawezi simama, hawezi kukaa, hawezi kulala. Unajua kuanzia utosi mpaka wayo wa mguu, maana yake kwenye nyayo kuna majipu. Kwa hiyo hawezi kusimama. Kama hawezi kusimama, hawezi lala, hawezi kaa. Shetani ni mnyama wa ajabu, na Mungu na amhukumu kwa jina la Yesu. Alafu najua huo ugonjwa umekaa naye miaka mitatu. Miaka mitatu halali, hakai, hatembei. Akilala hivi ni kama anakuta usaha umetanda kwenye kitanda. Unajua ni rahisi sana kuona mke wa Ayubu alikuwa mkatili, lakini ile harufu aliyokuwa analala nayo kitandani, yale mashuka anayoyafua yenye usaha, alifika mahali akasema, mume wangu, hii ni too much, hii ni too much, too much, too much. Nakamua usaha na damu kila asubuhi. Mume wangu, kama kuna namna yoyote unaweza kumfanyia huyu Mungu alafu akakuua, mfanyie ili ufe. Nachotaka uone ni agenda ambazo zinaweza zikachomozwa kutoka kwenye ulimwengu wa roho, lakini zikamtaabisha mtu huku duniani. Ayubu yuko kwenye taabu nzito na yeye hajui. Anamuuliza mke wake, tupate tu kwa Mungu mema, tusipate na mabaya. Maana anasema haya mabaya ni Mungu ameleta, lakini kwa kweli sio Mungu ameleta. Naangalia issue ya Ayubu haikuwa kuumwa, issue ya Ayubu ilikuwa kuua. Mungu akamwambia no, nakuwekea mpaka uhai wake, uhai wake hautoki, huwezi kumuua. Mwili cheza nao, uhai nimeuhifadhi. Kwenye huo ugonjwa hata kufa. Kwa hiyo shetani haleti tu cha kukutesa, analeta ambacho mwisho wake anataka aone mauti yako. Hata kama uumwi leo, tunaenda kufunga kila mlango wa magonjwa 2023. 2023. Kila mlango wa magonjwa waliouandaa kwa ajili yako ili kukutesa 2023. Hizo ajenda zilizowekwa kuzimu kujadili jina lako, lile jina lako waliloliweka mezani wanalijadili na wanapanga mikakati namna ya kutekeleza vitu fulani vya kukutesa. Mungu na akaharibu maneno yao, hayatakuwa wala hayatasimama juu yako kwa jina la Yesu. Sema maneno yote walionena juu yangu na mipango yote waliofanya juu yangu hayatakuwa wala hayatasimama kwa damu ya Yesu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Salimia jirani yako, Mungu anakupenda. Binti yangu njoo wewe. Njoo.
Morobosi mishakaba moshenda shikaboshe rimasheta tutoshibi rababusha moroboshe marabusha rikabasoto. Kwa nini kuzimu inakuandama hivyo? Korabish. Haya kuzimu mwache huyu. Haya kuzimu mwache huyu. Kuzimu nimekuamuru, Mungu wa Ibrahim ashikae maagano na watu wake duniani. Huyo binti mmemtesa mno kuzimu, mmemtesa mno, mmemtesa mno, mmembabua afya, mmembabua mikono. Wamembabua mikono. Hebu angalia, unaona hiyo mikono kama nyoka? Ura maseta morabesa. Ewe kuzimu, ewe kuzimu, ninanyunyiza damu Yesu kwenye hiyo mikono. Nanyunyiza damu Yesu kwenye hiyo mikono. Nanyunyiza damu Yesu. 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 Damu Yesu. Damu Yesu. Damu Yesu. Haya, mwache huyu binti. Surrender. Surrender kwa Yesu. Inua mikono kwa Yesu. Surrender. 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 Pastors, pelekeni huyo huko. Kuna mabinti nataka niwasaidie. Kuna mabinti nataka niwasaidie. Binti, nyanyuka. Nyanyuka wewe, nenda pale. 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 Nyanyuka na wewe hapo, nenda pale mbele. Wewe umewaona hao mabinti, kuzimu ina agenda nao hivi kuwatumia huku duniani. Hebu angalia hao mabinti walivyo wazuri kwa Yesu. Eti nyie mabinti, mpo tayari kufanya kazi na shetani? Na wauliza, mpo tayari kufanya kazi na shetani? Wanangu, ngojeni niwaambieni, shetani hana kizuri atakachowapa cha kudumu. Mwisho wa shetani ni maangamizi ya milele ya roho zenu na nafsi zenu. Hakuna kitu kizuri shetani atawasaidia. Msaada wowote wa kudumu ulio mwema ni Mungu hutoa. Shetani ni baba wa uongo. Chochote afanyacho hatima yake huwa inakuwa mbaya. Wana wa Mungu, hebu nyosheni mikono kwa hao mabinti. Nyosheni mikono tu kwa hao mabinti. Ombeni toba kwa ajili yao. Ombeni toba kwa ajili yao. Wako kwenye maeneo ambayo mengine hawawezi kujinasua bila msaada wa Mungu. Makala rabos. Omba rehema tu kwa ajili yao. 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 Na ninyi mabinti pigeni magoti hapo, ombeni rehema kwa Mungu, ombeni rehema kwa Mungu. Piga magoti, ombeni rehema kwa Mungu. Ombeni rehema kwa Mungu. Ombeni rehema kwa Mungu. Ombeni rehema kwa Mungu.
Yamkini Mungu awakumbuke. Kama ukweli hamtaki kazi za kishetani, ombeni rehema kwa Mungu. Ombeni rehema kwa Mungu. Mama, usifanye ulaghai, omba rehema kwa Mungu. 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 Kuna vitu wameshapandiwa, viko ndani yao tayari. Kuna kitu wameshapandiwa, viko ndani yao tayari, vinafanya kazi. Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, naomba rehema wa mabinti, rehema wa mabinti. Ni pamoja na yule mwingine anayehudumiwa kule. Baba, kuna vitu vimepandwa ndani yao, kuna kitu vimewekezwa ndani yao vya uharibifu. E Mungu uliye hai, ninaomba rehema, ninaomba toba kwa ajili yao, ninaomba rehema, ninaomba toba kwa ajili yao, ninaomba rehema, ninaomba toba kwa ajili yao. Ondoa kila kilichowekezwa ndani yao, ondoa kila kilichowekezwa ndani yao, haribu kila kilichowekezwa ndani yao, ondoa kila kilichowekezwa ndani yao, ondoa kila kilichowekezwa ndani yao, ondoa kila kilichowekezwa ndani yao. Maana ninaona hatima yao ikiwa mbaya, ninaona mwisho wao ukiwa mbovu sana. Ninaomba toba, ninaomba toba. Mungu shika rehema, Mungu shika rehema, Mungu shika rehema. Baba shika rehema, shika rehema kwa ajili yao. Masoko barahada, masoko rakabasheta, masiko korabaenda, zika korabaseta. Katika jina la Yesu. Mabinti simameni, simameni. Nataka niwaulize, mnamtaka Yesu? Real? Mpo tayari kufanya kazi na malango ya kuzimu au mpo tayari kufanya kazi na Yesu?
Tayari kufanya kazi na Yesu.
Inueni mikono yenu binti, funika macho yako. Binti, mpende Yesu, mpende Yesu. Moyo wako uko mbali sana na Mungu. Tamani Mungu, tamani Mungu, tamani Mungu. Hakuna kitu shetani atakachokupa cha kudumu isipokuwa Bwana. Hakuna kitu shetani atakachokufanyia cha kukupendeza, na akikupendeza ni kwa muda mfupi, lakini mwisho wake ni maangamizi makuu. Mwisho wake ni jehanamu ya milele. Tuna Mungu Baba ambaye tukimtumikia tutaiona mbingu. Mtumikieni Yesu. Sema Bwana Yesu. Sema kutoka moyoni mwako, Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
ninaomba rehema, ninaomba msamaha.
ninaomba rehema, ninaomba msamaha.
Sitahitaji kuitumikia kuzimu, nahitaji kukutumikia wewe.
Sitahitaji kuitumikia kuzimu, nahitaji kutumikia wewe.
Nilizaliwa kwa ajili yako, Mimi ni wazo lako duniani.
Nilizaliwa kwa ajili yako,
Mimi sio wazo la shetani. Na chochote ambacho shetani amepanda kwangu, kwa moto wako kikateketee, kwa moto wako kikaharibike.
Kwa moto wako ukateketee, kwa moto wako ukaharibike.
E Bwana, ninaomba toba, ninaomba rehema, ninaomba msamaha.
Ee Bwana, ninaomba toba, ninaomba rehema.
Siku ya leo ninakukiri wewe kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Siku ya leo ninakukiri wewe kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Karibu ndani yangu, e Bwana, karibu ndani yangu, ni rehemu, nisamehe, futa hatia zangu, futa makosa yangu, futa dhambi zangu.
Karibu ndani yangu, Ee Bwana, karibu ndani yangu, nirehemu, nisamehe, futa hatia zangu, futa makosa yangu, futa Ee Bwana, nipe neema ya kupokea uzima wa milele ndani yangu, katika jina la Yesu.
E Bwana, nipe neema ya kupokea uzima wa milele ndani yangu, katika jina la Yesu. Ewe shetani na malango ya kuzimu, ninakukataa, ninakukataa.
Ewe Shetani na malango ya kuzimu, ninakukataa, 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 ninakukataa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Sema kwa sauti, ninakukataa. Sema ninakukataa. Sema ninakukataa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninazikana kazi zako, ninakana kazi zako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ninakana kazi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Mimi ni wa Mungu, nitamtumikia Mungu.
Mimi ni wa Mungu, nitamtumikia Mungu
Mimi nimezaliwa ili nimtumikie Mungu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
ili nimtumikie Mungu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Kazi za kuzimu haribika, kila pando la kuzimu ndani yangu haribika, haribika katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Kazi za kuzimu haribika, kila pando la kuzimu haribika, haribika katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
E Bwana Yesu, ninaomba uwe mchungaji mwema wa maisha yangu na kuzimu isifanikiwe kwangu tena, katika jina la Yesu.
Ee Bwana Yesu, ninaomba uwe mchungaji mwema wa maisha yangu na kuzimu isifuatike katika jina la Yesu.
Bwana Yesu, ninaomba huruma zako juu ya mabinti kwa jina la Yesu. Shetani, huyu binti amekukataa na kuamuru sasa, toka na umwachie, toka na uende, toka umwachie, toka na uende, toka na umwachie, toka na uende, toka umwachie, toka kwa jina la Yesu, toka, toka kwa jina la Yesu, toka, toka, fire on you, fire, toka na umwachie kwa jina la Yesu. Amekukataa hadharani, toka umwachie, toka, toka umwachie kwa jina la Yesu. Haya, nenda, toka, toka. Amekukataa hadharani, toka kwa jina la Yesu. Haya, toka, jivue kwake, toka, toka. Kazi za kuzimu, lipuka ndani yake, lipuka ndani yake, lipuka ndani yake, lipuka, lipuka. Kazi za kuzimu, lipuka ndani yake, lipuka, lipuka moto, lipuka, lipuka kazi za kuzimu, lipuka, lipuka, lipuka kazi za kuzimu, lipuka ndani yake, lipuka ndani yake, lipuka, lipuka, lipuka moto, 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 lipuka moto. Nimevunja hilo agano la kuzimu, nimelivunja, nimelivunja hilo agano la kuzimu. Ewe agano, vunjika kwa damu. Vunjika hilo agano la kuzimu, vunjika. Ninamtoa kuzimu leo, ninamtoa, ninamtoa, ninamtoa kwenye agano la kuzimu, agano la damu alipika, agano la damu alipika, hilo agano la damu, agano la damu, agano la damu, agano la damu, alipiga kwa damu Yesu, alipiga kwa damu Yesu, alipiga kwa damu Yesu, alipiga kwa damu Yesu, alipiga kwa damu Yesu. Fire on you, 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 fire, fire, fire on you in the name of Jesus. Fire on you, fire in the name of Jesus. Fire. Nimeharibu hilo agano, nimeharibu. Naondoa vilivyo kwenye mikono, vilivyo kwenye miguu, naondoa vilivyo kwenye miguu, kwenye mikono, kwenye macho, naondoa, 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 naondoa kwenye tumbo, naondoa kwenye macho, naondoa kwenye macho, naondoa kwenye macho, Naondoa kwenye macho. Naondoa kwenye macho. Naondoa kwenye macho. Naondoa kwenye macho. Lipua ya macho ya kichawi. Lipua ya macho. Naondoa ya macho. Naondoa nguvu kwenye macho. Ah! Ah! Kwenye miguu. Ah! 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 Out kwenye miguu. Na kata network za kuzimu. Na wakati mawasiliano, roho za masaidiano. Na walipua. Walipua. Simama omba. Unajua kuzimu imetaharuki. Imekuja kuangalia nini kinatokea hapa. Piga kuzimu. Piga kuzimu. Piga very serious. Nikiona upigi na kutoa nje, maana na utakuwa wa kuzimu hapo. Piga kwa jina la Yesu. Piga zile roho za masaidiano. Wameita jeshi kutoka kuzimu lije lisaidia hapa. Piga kwa jina la Yesu. Mwachie huyo. Toka. Toka. Mwachie kwa jina la Yesu. Haya. Mwachie. Haya, mwachie huyo. Mwachie kwa jina la Yesu. Mwachie kwa jina la Yesu. Haya. Mwachie. Mwachie. Haya, fire. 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 Fire in Jesus name. Haya, mwachie. Fire. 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 Haya. Fire. Fire in Jesus name. Yes, fire. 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 Fire in the name of Jesus. Fire. Fire in Jesus. Shirika na huyo. Kwa damu ya Yesu. Haya, mwachie. Fire. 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 Yes. Fire in Jesus name. Fire. Fire in Jesus name. Fire. Fire in Jesus name. Fire in Jesus name. Fire. Fire in Jesus name. Haya, achia mabinti. Nazilipua kazi zenu. Hawa ni mabinti wa Yesu hawa. Bwana anawapenda. Bwana anawahitaji kwenye ufalme wake. Aya. Mwachie. Kwa jina la Yesu. Sasa endelea. Fire. Fire. Fire in Jesus name. Fire. Fire. Naachilia moto kila mahali mpaka wayo wa mguu. Fire. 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 Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Vile mlivyoweka kwenye mikono kwa damu ya Yesu. Fire. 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 Haya. Fire. Fire in Jesus name. Fire. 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 Endelea hapo. Huyo bado rafiki, usimwache. Kwa damu ya Yesu. Fire. Fire in Jesus name. Fire. Fire in Jesus name. Fire. Makabarabosa. Hao mabinti ni wa Yesu. Shetani utawafunga hao mabinti. Mabinti ni wa Yesu. Tumewabadilisha ni wa Yesu. Tumewabadilisha ni wa Yesu. Tumewabadilisha ni wa Yesu. Tumewabadilisha ni wa Yesu hawa. Hawa ni wa Yesu hawa. Hawa ni wa Yesu hawa. Hawa ni wa Yesu hawa. Sema katika jina la Yesu. Wapelekeni kule. Wakati tukiendelea. Na hawa nendeni. Nendeni tu mkahudumie kule. Pastor, nenda na wewe kule. Haya, inua mikono yako tusije tukapoteza muda wa lengo. Muda wa lengo ni kushughulika na afya na kuua kila pepo lililoko nyuma ya maisha yako ya kiafya, kuhakikisha kwamba unaumwa na unaendelea kuumwa. Kwa jina la Yesu tunaenda kudili na hicho kitu, na tutadili nacho leo, tutadili nacho kesho, mpaka afya yako imeachiliwa kabisa.
Mwaka huu uishi kwa afya njema. Sema kwa jina la Yesu, chochote cha shetani kilicho nyuma ya afya yangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, lipuka moto, lipuka moto, lipuka moto katika jina la Yesu. Chochote cha kuzimu kilichoko nyuma ya afya yangu, lipuka moto, lipuka moto, lipuka moto. Ewe ugonjwa king'ang'anizi uliong'ang'ania kwenye mwili wangu, na wewe pepo unayesimamia huo ugonjwa kuhakikisha unaendelea, kwa jina la Yesu alipiga. Ewe pepo nyuma ya ugonjwa, alipiga, alipiga, alipiga. Ewe mzimu nyuma ya ugonjwa, alipiga, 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 alipiga. La mama mas, la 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 mama mas, shelelele mama mas, shelelele mama mas. Kila ugonjwa ulio kwenye mwili wako, kila ugonjwa ulioandikiwa kukuua, kila ugonjwa ulioandikiwa ndio uwe mauti yako, na yule roho asimamiaye huo ugonjwa, ninatamka, ninatamka, ninatamka. Sisi mama mamas, sisi mama mamas, ninavunja hiyo nira, navunja hiyo nira, navunja hiyo nira iliyowekwa kwenye shingo yako ya kukufunga na magonjwa yasikuachie. Navunja hiyo nira kwa jina la Yesu. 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 Sema katika jina la Yesu, kila nira inayoniunganisha na kuzimu, nira ya magonjwa, vunjika kwa jina la Yesu. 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 Vunjika! Vunjika! Raka pa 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 te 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 te. Njoo mama, njoo njoo njoo. Njoo njoo njoo. Ninaona nira. Haya, haya. Haya, hiyo nira ya magonjwa, toka toka. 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 Haya wewe pepo, toka. Ewe pepo ulioko nyuma ya ugonjwa, hutamuua kwa ugonjwa. Toka, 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 toka. Na ukitoka ugonjwa umeisha. Haya, toka uliotumia kusimamia ugonjwa, toka.
Nimetumwa na mizimu ya kwao.
Umetumwa na mizimu ya kwao ili umuue.
Tumeambiwa tumuue.
Mmeambiwa mumuue. Kwa nini mmemtuma mumuue?
Anatutesa.
Anaotesa. Mnataka kumuua.
Ameharibu ukoo wote.
Ameharibu ukoo wote. Kwa hiyo wewe ni pepo umekaa hapo. Umetumwa ili umuue. Wewe ndio umetuma ili umuue. Ehe, mmepanga kumuua lini? Sema umepanga kumuua lini?
Ilikuwa tumuue mwaka jana.
Mlikuwa mumuue mwaka jana.
Imeshindikana.
Ikashindikana.
Mwaka huu tunamuua.
Mwaka huu Mwaka huu mnamuua. Mnajua Yesu alikufa kwa ajili yake. Na kuuliza, unajua Yesu alikufa kwa ajili yake? Unajua kwa kupiga kwa Yesu amepona? Unajua hukumu ya adhabu yake ilikuwa juu ya Yesu? Unajua hakuna cha kumshinda Bwana.
Mharibifu sana huyu. Mharibifu. Wanatuharibia sana. Wanatutesa.
Haya, wewe unayeongea ni nani? Wewe unayeongea ni nani?
Ni mimi mizimu ya ukoo.
Ni wewe mizimu ya ukoo. Ukoo gani?
Ukoo wa Foya.
Ukoo wa Foya. Haya, mzimu wa ukoo wa Foya. Sasa unatengana na huyu. Toka! Ewe mzimu, toka! Toka wewe mzimu. Toka! Toka! Toka kwenye afya. Toka kwenye afya. Toka! Haya, toka toka toka. Toka! Toka! Toka huyo afi. Toka! Toka na mauti yako. Toka! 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 Toka!
Nimeifungua afya yake. Toka ewe mzimu, toka ewe mzimu, toka mzimu wa foya, toka, toka ewe mzimu, toka kwa damu ya Yesu. Nalipa damu ya Yesu kwenye madai yenu. Toka huyo afe, toka huyo afe, toka huyo afe, toka afi, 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 afi huyu. Nimesimama kukata rufaa yake, afi. Toka huyo, toka mzimu wa foya, toka wewe mzimu. Ewe mzimu, nimefuta hati za mashtaka mlizo mshtaki, nimezifuta kwa damu ya Yesu. Nimefuta faili lake kuzimu kwa damu ya Yesu. Nimefuta faili lake kuzimu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Mama, uko huru.
Asante Yesu.
Nimeliondoa faili lako kuzimu la kufa. Utaishi miaka yote Bwana aliyokuwekea duniani.
Yesu asante.
Shebaba seta.
Yesu asante. Yesu. Oh.
Nilipokuwa nikiongea na wewe nilikwambia hivi, kama magonjwa hayajatumwa kichawi, huwa yanatumwa kimizimu. Ni hayo maeneo makuu mawili yanaweza kushambulia afya. Kama sio wachawi, ni mizimu. Na ni magonjwa huwa yanakaa, yanadumu sana kwenye mwili wa mtu kwa muda mrefu, na yakitibiwa huwa hayatibiki. Huyu mama ukimuuliza atakwambia huo ugonjwa ameshautibu mara ngapi na hausogei. Lakini mama, hautakufa wewe, ushangilie Bwana. Na kama ulipimaga wakaona ugonjwa, nenda kwa yule daktari wako, mwambie daktari, hebu nipime huo mzimu umeondoka na ugonjwa wa mzimu umeondoka. Sema tena katika jina la Yesu. Ewe pepo simamizi nyuma ya ugonjwa, haribika, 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 haribika kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ewe mzimu, ewe mzimu, mzimu wa upande wa baba, mzimu wa upande wa mama, ewe mzimu, haribika. Sekama mamase, sekama momosa. Ninaamuru kila mzimu na kila pepo nyuma ya ugonjwa wa mtu yoyote, ninaamuru kwa jina la Yesu, ninaamuru kwa mamlaka kwa jina la Yesu. Ewe mzimu uliotuma kumshika huyo, ni kama kisasi mnalipa juu yake. Kisasi ni juu ya Mungu akawalipe. Ewe ugonjwa na roho ya ugonjwa iliyoko nyuma ya huo ugonjwa, ninaing'oa na huo ugonjwa nimeung'oa. Mwanangu njoo, njoo. Katika jina la Yesu, ninaharibu agenda iliyoko kwenye ulimwengu wa roho kwa ajili yako, na mpango waliokupangia mwaka huu ninautangua mbele yako kwa jina la Yesu. Ninatangua kile kikao kimekaa kikakujadili. Shema la bose. Kanisa, nyosha mkono kwa huyu mtumishi wa Mungu. Ule mpango mliompangia wa maisha yake kwa mwaka huu, kwamba kuna kitu mwaka huu kimpate, akitampata, akitampata, akitampata. Nimetangua kwa jina la Yesu. Nimetangua kwa jina la Yesu. Nimetangua kwa jina la Yesu. Haya, Wewe pepo uliotumwa kusimamia huo mpango, aya, ninakuvuruga kwenye ulimwengu wa roho, ninakuharibu kwenye ulimwengu wa roho, ninakuvuruga kwenye ulimwengu wa roho, ninakuharibu kwenye ulimwengu wa roho. Hamtatumia magonjwa wala hamtatumia ajali. Hakuna kitakachompata ndani ya mwaka huu. Ile ajali mliomtegeshea ninaipangua, ninaipangua, ninaipangua. Namwomba na mume wake Erasto, namwomba Erasto pale alipo, namwomba Erasto, kuna mpango umepangwa kinyume cha mkeo Rabo Sete. Baba Mungu, hawa ni watumishi wako, wako madhabahuni mwako kutumikia. Kisasi ni juu yako, utaenda kulipa kila vita iliyoko kwao. Ninaiinua kwenye kiti cha enzi, hiyo vita ninaiinua kwenye kiti cha enzi. Ninapangua yoyote ndani ya mwaka. Hakuna vita itakayoshambulia maisha yao ndani ya mwaka huu. Januari, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, mwezi wa nne, mwezi wa tano, mwezi wa sita, mwezi wa saba, mwezi wa nane, mwezi wa tisa, mwezi wa 10, wa 11 mpaka wa 12. Nimepangua, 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 nimepangua. Hakuna ajali, hakuna magonjwa, hakuna mabaya, hakuna kuporomoka, hakuna.
Amen.
Thank you, Jesus. Thank you, Lord.
Nimepangua huo mpango, nimepangua hizo ratiba za kuzimu, nimepangua hicho kikao kilichokaa kikawajadili. Ninapangua, ninapangua enyi wachawi, ninapangua mlichofanya, yale mashtaka mlioyainua katika ulimwengu wa roho kwa mwaka huu, ninaifuta huko kuzimu, nafuta jalada lao kuzimu, nafuta, nafuta lile faili lenye mikakati, nalifuta, naitia damu ya Yesu kwenye hilo faili, nafuta mikakati yote mliowawekea kwa mwaka huu. Hakuna kitakachoharibika kwao, hakuna kibaya kitakachowapata. Nimetamka kwa jina la Yesu, Januari mpaka Disemba watakuwa wanamuona Mungu kwa namna ya ajabu na kwa namna ya kushangaza.
Amen.
Hakuna kusudi la kuzimu litakalosimama mbele yenu. Kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Wema wa Bwana ukatangulie mbele yenu. Mungu moto ulao akatangulie mbele yenu Januari mpaka Disemba kwenye maisha yenu yote kwa damu ya Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Amen. Amen. Amen. Amen. Muwe salama siku zote. Inua tena mikono yako, sema Bwana Yesu, shindana na kile kinachoshindana. Shindana na kile kinachoshindana. Shindana Bwana na kile kinachoshindana. E Bwana, shindana na kile kinachoshindana. Aya, go, toka, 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 toka kwa jina la Yesu. Toka. Fire! Fire! Fire in Jesus' name. Fire! Jina la Yesu. Toka! Fire! Pelekeni kule. Masikokosela. Siki la mayando. Mwambie Bwana, shindana na kile kinachoshindana na mimi. Sema Bwana, shindana na kile kinachoshindana na mimi. Fire! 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 Fire in Jesus name. Fire! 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 Kile kinachoshindana na wewe. Fire! Fire! Fire in Jesus name. Fire! Aya, mlango wa kuzimu. Achie! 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 Fire! Fire! Aya, jivue kwake, jivue. Jivue. Jivue, hiyo ni amri, jivue. Jivue kwake. Vua takataka zako, kusanya uchafu wako. Jikusanye ndani yake. Jikusanye. Jikusanye. Kusanya uchafu wako. Moto wa Roho Mtakatifu kwa jina Yesu. Moto wa Roho Mtakatifu kwa jina Yesu.
Hatumwachi.
Moto wa Roho Mtakatifu. Peleka kule. Peleka kule. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Kila shauri kwako. Kila shauri kwako. Na ng'oa ule ugonjwa kwa jina Yesu. Haya. Na ng'oa ugonjwa kwa jina Yesu. Ewe roho ulioko nyuma ya ugonjwa, na ng'oa kwa jina Yesu. Na ng'oa kwa jina Yesu. Na ng'oa. Ewe roho nyuma ya ugonjwa. Ewe roho nyuma ya ugonjwa. Wewe ng'oa. Na Nang'oa. Nang'oa. Nang'oa hiyo roho. Nang'oa hiyo roho. Nang'oa hiyo roho. Nang'oa hiyo roho. Nang'oa hiyo roho inayosimamia ugonjwa. Nang'oa. Nang'oa. Nang'oa hiyo roho. Nenda huyo roho. Nenda. Fire on you. Fire on you. Aya, nang'oa hiyo roho. Na huo ugonjwa hautaonekana kwako. Nang'oa hiyo roho kwa jina la Yesu. Toka. Toka. Nakemea huyo roho. Nakemea. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Toka. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Toka. Surrender, surrender, surrender. Aya, surrender adui, surrender. Ndio, surrender. Surrender kwa Yesu, ndio. Surrender. Go. Na usimwingie tena. Aya, na ugonjwa ulioko kwenye mwili wako umeondoka na usiumwe tena. Kwa jina la Yesu uko huru. Amen. Mpe Bwana makofi. Sema katika jina la Yesu. Sema katika jina la Yesu. Na hukumu roho yoyote nyuma ya ugonjwa. Na hukumu roho yoyote walioiweka ili nitese na hatimaye niue. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Adui, mnasema huyu anatuvuruga sana. Haya, mwachie. Mnasema anatuvuruga sana huyu. Atawavuruga kweli. Toka! Toka kwa jina la Yesu. Toka! Hamtamtegeshea kitu chochote cha kumsumbua. Maana mnasema tutamtaabisha mwaka huu. Hamtamtaabisha. Toka kwa jina la Yesu. Toka, hamtamtaabisha mwaka huu. Hamtamtengenezea cha kumtaabisha. Sio kwenye familia, sio kwenye afya, si kwa watoto, si kwenye ndoa. Hamtamtengenezea cha kumtaabisha. Toka kwa jina la Yesu. Toka huo mpango wa kuzimu. Toka huo mpango wa kuzimu. Bwana Yesu, hicho walichompangia ndani ya mwaka huu akitakuwa wala akitasimama. Atapita mwaka salama. Shila la baseti. Sema Bwana Yesu, sintateswa na magonjwa. Sema sintateswa na magonjwa. Sema 2023 ni mwaka wangu wa afya. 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 Out in Jesus name. Haya macho binti. Utamfanyia chochote. Out. Out. Utamvuruga popote adui. Utamvuruga popote. Ndio. Utamvuruga popote. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Utamvuruga popote mwaka huu. Ule mpango wa kumvuruga na uondoa. Ndio, na uondoa, na uondoa, na uondoa, na uondoa. Na uondoa kwake, na uondoa. Yes. Ndio. Haya, wewe uliyetuma kumvuruga, toka. Ndio. Nenda, nenda. Nenda. Ndio, nenda. Fire on you. Nenda. Uliotumwa kumvuruga huyu. Ah, wewe pepo, toka. Toka, huyu binti utamvuruga. Toka. Utamvuruga. Mlipanga ndani ya mwaka huu mumvuruge. Amtavuruga tabia, amtavuruga maisha, amtavuruga future yake, amtavuruga. Toka kwa jina la Yesu. Toka. Toka. Toka kwa jina la Yesu. Ule mtego mliomtegea ndani ya mwaka huu, ninautegua. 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 Jamani, ukiona kijana ameharibika wala usimlaumu. Kuna mtego anawekewa, akiufikia ule mtego unapindua maisha yake. Adui hamwezi kumtega huyu. Huyu hamwezi kumtega, wala hamwezi kuharibu future yake.
Wala huwezi kuharibu kesho yake, wala hawezi kupindua moyo wake. Huyu ni wa Bwana, atadumu kuwa wa Bwana. Bwana Yesu, nimetuma malaika akategue kila mtego mbele yake na kuharibu kila kilichoandaliwa kinyume chake. Maisha yake nimeyasimika damuni mwa Yesu, na analindwa na nguvu za Mungu kwa imani, katika jina la Yesu. Sema amen. Inua tena mikono, sema Bwana Yesu, sintavurugwa, sintavurugwa, sintavurugwa katika jina la Yesu. Sivurugwi, sivurugwi, sivurugwi. Aya, adui out! Toa, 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 toa. Aya, utavuruga nyumba yake, utavuruga nyumba yake. Kile ulichoandalia nyumba yake na kiharibu. Toka! Aya, toka, toka. Aya, nenda, nenda, toka kwa jina la Yesu. Toka. Msimuone ni mwanamke, mpelekeni pale mbele. Wameandaa kuvuruga nyumba yake kabisa. Wanaume mshikeni vizuri, mnachoshindana nacho huko ndani sio kidogo. Wamepanga kuvuruga nyumba yake kabisa. Makababosa. Mleta hapo kwanza, mleta hapo kwanza. Haya, adui, hautamvuruga huyu, hautavuruga nyumba yake, hautavuruga. Toka, toka kwa jina la Yesu, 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 toka kwa jina la Yesu. Haya, na kwa watoto mtoke, na kwa watoto, na kwa watoto. Mzee, endelea hapo. Na kwa watoto. Jamani, mkiona vurugu kwenye maisha, yalipangwa muda mrefu. Yalipangwa muda mrefu hiyo vurugu. Hakikisheni mnamfungua watumishi, hakikisheni. Huyo asipofunguliwa, kuna familia yake itapita kwenye wakati mgumu mwaka huu. Yaani sio mpango wake peke yake, ni mpango wa familia. Lakini hiyo roho imekaa pale kwake kwa ajili ya kutimiza huo mpango. Hakikisheni anafunguka. Sema tena Bwana Yesu. Sema tena Bwana Yesu. Kila kilicho nyuma ya tatizo ninakiondoa kwa jina la Yesu. Ninakiondoa kwa jina la Yesu. Ninakiondoa kwa jina la Yesu. Kila nira ya kuzimu inayoshikamana na kile kinachonitesa, ewe nira haribika, ewe nira haribika, ewe nira vunjika, ewe nira haribika, ewe kuzimu haribika. Masindoloseta zekapapalosete shikutukula papa. Endelea tu kuomba, endelea tu kuomba, endelea tu kuomba. Roho Mungu yuko juu yako. Endelea tu kuomba. Yes, endelea tu kuomba, endelea tu kuomba, endelea tu kuomba. Roho Bwana yuko juu yako. Shaka baba baseta, raka baba baba soto, raka baba baba seta. Kuna vitu Bwana anavunja kwako. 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 Raka sakata, raka sakata, raka sakata, raka sakata. Kuna vitu Bwana anavunja. Kuna vitu Bwana anavunja. Ninavua ile nira, ile nira ya mateso, ile nira ya mateso, ile nira ya mateso, ile nira ya mateso, ile nira kwenye afya. Ewe mzimu uliotumwa kusimamia maisha ya huyu na mkajadili kwamba hata kawe na raha ya maisha, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu, toka, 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 toka. Navunja hiyo madhabahu ya mizimu, navunja hiyo madhabahu ya mizimu, navunja hiyo madhabahu, navunja hiyo madhabahu, navunja hiyo madhabahu. Na kwa jina la Yesu Ninafuta faili lako kule kuzimu la magonjwa, la mabaya katika familia, katika afya na katika kila eneo. Ewe faili, nafuta kwa damu ya Yesu. Nalichoma faili lako kuzimu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Lile faili lililoorodhesha mateso yako ninalifuta kuanzia utoto, nalifuta kwa damu ya Yesu, ninalifuta kwa damu ya Yesu. Na ewe roho simamizi unayesimamia mateso, ninakung'oa kwenye maisha yake, na kung'oa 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 kwenye afya yake. Ng'oka kwenye damu, toka kwenye mifupa, toka kwenye nyama, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka. Huu ni mwaka wake na Bwana, ni mwaka wake na Bwana, ni mwaka wake na Bwana, ni mwaka wake na Bwana. Ninafuta zile agenda kwamba mwaka huu utaumwa, miaka yote mingine hiyo vita ilipita na wewe. Mwaka huu alama ya nukta ikawepo kwenye maisha yako. Hutateseka tena, hutaumwa tena, hutataabika kwenye afya tena, hutataabika kwenye familia tena, hutataabika popote tena. Nimesaini hilo neno na likawe ndio maisha yako 2023. Nimegonga muhuri kwenye afya yako, muhuri wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ataisimamia afya yako, atasimamia familia, atasimamia kazi, atasimamia kila eneo, na kila eneo litakuwa salama, shwari kuu, amani kuu, kila eneo lako kwa jina la Yesu. Sema tena, Bwana Yesu, chochote kilichoko nyuma ya pito langu, yule pepo nyuma ya pito langu, ninamharibu kwa jina la Yesu. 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 Ewe pepo nyuma ya tatizo, haribika, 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 haribika kwa jina la Yesu. Sema Bwana, nafunika uponyaji wangu, nafunika ukombozi wangu, nafunika baraka zangu, nafunika afya yangu, nafunika kila cha kwangu ndani ya damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu afya yangu imefunikwa, familia yangu imefunikwa, kazi zangu zimefunikwa, na kila cha kwangu kimefunikwa kwa damu ya Yesu. Kila cha kwangu kiko huru ndani ya damu ya Yesu, ndani ya damu ya Yesu, ndani ya damu ya Yesu. Ninatembea kwa uhuru ndani ya damu ya Yesu, ndani ya damu ya Yesu, ndani ya damu ya Yesu. Hakuna cha kunigusa ndani ya damu ya Yesu, ndani ya damu ya Yesu. Niko salama na wote walio wa kwangu, wote wa karibu na mimi, nimewasimika ndani ya damu ya Yesu, ndani ya damu ya Yesu. Niko salama na kila cha kwangu kwa damu ya Yesu kiko salama, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Afya yangu kuanzia leo, kuanzia leo nimekuweka wakfu kwa Bwana. Hakuna wa kukushambulia. Nimekuweka wakfu kwa Bwana, hakuna wa kukuzuru kwa damu ya Yesu. Sema amen. Amen. Karibu ukae.